Bwana anakuambia, Bwana ameapa wala hatagairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Zaburi 110. Na wewe ni kuhani milele, sio kwa muda, sio kwa siku, sio kwa miezi. Ukuhani ni ukuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Padre ni kufanya kazi ya Bwana, kufanya ukuhani, kufanya ukasisi. Na ukasisi una mambo matatu. Ya kwanza ni nabii. Kazi yake kama nabii ni kuhubiri habari njema, kuhubiri habari ya Bwana. Aliwatuma akisema, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Na hii ndiyo kazi ambayo kasisi anapewa, na hiyo ndiyo kazi ambayo anatumwa, kama Bwana alivyowatuma mitume wake, kama Bwana alivyotuma wafuasi wake. Hili ndilo jukumu la kwanza la padre, kuhubiri habari njema, kuhubiri neno la Mungu kwa kila kiumbe, kwa kila mtu, na kumleta kila mtu kwa Bwana kwa kumbatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivi ni kama asemavyo Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Timoteo, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote kwa mafundisho. Barua ya pili ya Timotheo. Ni kuonya, ni kufundisha, ni kukaripia, lakini vyote kama anavyotuambia Mtakatifu Paulo, unavifanya kama baba, unavifanya kama mtu anayewaendea watu ili uweze kuponya majeraha walionayo, ili uweze kuwaponya shida walizonazo, ili uweze kuwaondolea dhambi na kuwatakasa. Kazi ya pili ni kuhani, kasisi, sacerdos, ambayo ni kutakatifuza kwa kuziadhimisha sakramenti, ikiwemo kubatiza, kuadhimisha sakramenti takatifu ya misa, kuondolea dhambi, mpako wa wagonjwa, kufungisha ndoa. Amri zote, sakramenti zote hizo ndio kazi yetu na ndio kazi ya kuhani, na ni kazi muhimu sana, na ni kazi muhimu sana. Ukisha batiza, kazi yako ni kutakatifuza, ni kuleta neema, ni kuzungusha neema kwa watu. Hiyo ndiyo kazi tunayoifanya. Narondwa mu bantu kukolera Mungu, nayegesa abantu abikwete Mungu, natambe ekitambo kya misa, omukama wenene nasingira omulichwe, naba Kristu wa pili, Kristu wa kabili. Hii ndiyo sababu kila mara husema huu ndiyo mwili wangu. Hasemi Kristo, huu mwili wa Kristo, sema huu ndiyo mwili wangu, kwa sababu anasimama kwa niaba ya Kristo mwenyewe. Anasimama kwa niaba ya Kristo mwenyewe. Kuhani asimami kwa niaba ya askofu, kuhani asimami kwa niaba ya papa, bali moja kwa moja kwa niaba ya Kristo mwenyewe. Huu ndiyo mwili wangu. Anapoondoa dhambi asemi Mungu Mwenyezi akuondolee dhambi zako, na kuondolea dhambi katika kitubio, na kuondolea dhambi zako zote. Ule uwezo ameupewa moja kwa moja na Kristo anapowekewa mikono. Na huyo ndiye kuhani, ndiye mtakatifu wa Bwana, ndiye mwekwa wakfu wa Bwana, ndiye mpakwa mafuta wa Bwana. Na huyo ndiye padre na ndiye kasisi, na ndiye huyo tunayemwadhimisha, na huyo ndiye yule tunayemsherekea, ndiye yule tunayemwadhimisha na ni yule yule tunayemsherekea. Na kazi ya tatu ya kuhani ni kuongoza. Anarithi ufalme wa Kristo, anakuwa mfalme ili aongoze na kuamua kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina waambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Anawapa utawala wa kufunga na kufungua, wa kuruhusu na kukataza, wa kuagiza na wa kuongoza. Mathayo 18:18. Hivyo padre ni kiongozi wa watu, Watu wa Mungu, ili awapeleke kwa Mungu kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa uangalizi na kwa umakini mkubwa. Padre sio mtawala, padre ni kiongozi. Padre sio mwamrishaji, padre ni mratibu. Anaratibu kazi za Bwana kwa sababu yeye amepewa kwa niaba. Anaratibu kwa niaba ya Kristo, anaelekeza kwa niaba ya Kristo. Haelekezi mambo yake, bali anaelekeza mambo yale aliyoagizwa na Kristo mwenyewe na aliyoagizwa na Bwana. Hayo ndiyo yale ambayo tunayapata, na hayo ndiyo majukumu ambayo padre anayo. Tunahitaji mapadre wengi kwa sababu mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Mathayo 9:37. Na sisi sote tuendelee kuomba ili Bwana atupe watendakazi, na sio bora watendakazi, bali watendakazi wazuri, watendakazi wataua, watendakazi watakatifu, watendakazi wanaojua Mungu anataka tufanye nini, anayetaka watu tuwapeleke wapi, na anayekuwa na namna ya kuwapeleka, aina kalio kakuwapeleka watu kwa nani? Kwa Mungu, ili asiache na asimpoteze hata mmoja. Na hii kazi tunaifanya kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anachagua nani atakuwa padre, nani atakuwa kuhani. Kama tulivyosema, soma katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 aya ya 4, hakuna mtu ayewezaye kujitwalia mwenyewe heshima ya kuwa kuhani mkuu. Kila mmoja huteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kama alivyokuwa Aroni, au anavyotuambia Bwana wetu Yesu mwenyewe katika Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 15 aya 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi na kuwaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yaweze kudumu. Bwana anachagua mtu kama alivyo, pamoja na akili zake, pamoja na mapungufu yake, pamoja na changamoto zake, pamoja na shida zake, pamoja na furaha zake na huzuni zake. Anamchagua, anamfinyanga, anamkamilisha na kumtumikisha. Padri anachopaswa kufanya ni kusema ndiyo Bwana na kukubali afinyangwe. Hakuna padri aliye na uwezo, hakuna. Hakuna aliye zaidi ya mwingine, hakuna. Ila Mungu ndiye anatufinyanga, mradi sisi tunakubali tufinyangwe, na tusiwe mimi mimi mimi, bali tuwe Kristo, anavyosema Paulo, kwangu kuishi ni Kristo, na Kristo ndiye aishi ndani mwetu. Kristo ndiye aongoze, Kristo ndiye aelekeze, Kristo ndiye atuonyeshe njia. Hiyo ndiyo ukuhani. Huo ndio ukuhani, kama tulivyosoma leo kitabu cha Yeremia, akasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ni ujumbe huo anautoa kwa kila mmoja anayechaguliwa, kwa kila kuhani anayepewa kazi ya ukuhani, kwamba amekuchagua, amekuumba, amekutakasa na anakutuma uende kuzaa matunda, na anakutuma uende kuzaa matunda. Hivyo Padre Adeodatus Ildefonsi Rwehumbiza Igaba, samahani nimeona nitoe kabisa, hiyo ndio rasmi iliyo nilipotazama cheti cha ubatizo, ndio jina lilo katika cheti cha ubatizo. Mtoto wa Tamu Melchades Lutakwasibwa Mtangira na mama Restituta Kokuta wa ukoo wa Mumbwi. Hawa ndio Bazirambogo, wale wanaotoka Minziro, ni Minziro Father Faustini. Hiyo ndio ukoo wa nani huo? Yohana Maria Muzeyi. Tupige makofi jamani. Ndio ukoo wa Yohana Maria Muzeyi. Hivyo Baba Deodatus, kazi yako moja ulionayo ni kutangaza Yohana Maria Muzeyi, huyu ndugu yako, mwana ukoo wako, mwana ukoo wako, Abazirambogo, Abazirambogo. Kristo alipokuita ulipokea wito huo wa Bwana kwa unyenyekevu na kwa upendo, ukiwa bado mtoto mdogo, ulipokwenda kule Rutabo.
Kwa namna ya pekee tunawashukuru wazazi ambao sio tu waliruhusu bali vile vile walikutia moyo uendelee na wito wako. Na sio hiyo tu, hata wakamtuma na mdogo wako awe sister wa shirika la Mama Teresa. Hongera sana wazazi na hongera sana na ninyi masista. Hivyo wameweza kwenda pamoja. Nilikuwa namuuliza leo umefikisha miaka mingapi? Akasema 20. Hivyo akubingile amekuja naye miaka 5, naye tutakuwa tunaadhimisha jubilei. Hivyo tunasema asante sana kwa wazazi. Tunawashukuru sana wazazi. Na ukiwa Roma ulichota elimu bila kuchoka. Najua mtu akikutuma kama huko, nanyi vijana wadogo wadogo, mtu askofu akikutuma popote pale, usiende pale ukazubazubaa ukakaakaa ukaenda darasani. Hata ukiona kingine pale pembeni uchote, ukiona kile pembeni uchote, ili ukirudi uje umetuchotea. Kwa sababu kukupeleka kule sio karibu kule, kule ni mbali, kule ni mbali. Na ukiwa Roma uliweza kuchota mwaka 1993 ukapata shahada ya kwanza ya elimu dini au teolojia, yani baccalaureate. Mwaka 95 ukapata shahada ya uzamili au naita licentiate katika sheria za kanisa. Shahada zote mbili hizo ukazipata katika chuo kikuu cha Urbaniana. Ingawa ulikuwa unachota kidogo na Gregoriana, unachota kidogo na kule katika vyuo vingine Laterano. Na vile vile ukaenda mwaka 94 kule ukapata cheti juu ya migogoro ya ndoa na migogoro ya mapadre kutoka chuo kikuu cha Laterano huko Roma. Hivyo ulikwenda Roma ukiongea Kihaya na Kiswahili na Kiingereza, lakini ukiwa kule ukakazia Kilatini chako vizuri, alafu ukaanza kuongea Kiitaliano, ukaongea na Kijerumani. Hongera sana Baba Deodatus, kwa sababu uliporudi ulirudi umejitayarisha. Na tunapenda kushukuru sana kwa sababu uliporudi ulirudi umeiva, ulirudi umeiva, hasa kwa namna ya pekee katika sheria za kanisa. Nadhani katika kanda ya Ziwa kama sio Tanzania, we ni mojawapo wa nguri katika sheria za kanisa, katika sheria za kanisa, kwa sababu wote wanatafuta ushauri kwako, iwe katika mambo ya ndoa, iwe katika masheria yanayohusu mapadre, au iwe masheria yanayohusu watawa. Na sasa na walei umeingia. Uzuri wako ni kwamba unapomaliza haukai na kuridhika kwamba mimi nina cheti, ukatia cheti ukutani. Cheti ni karatasi, cheti ni karatasi. Ujuzi ni kutafuta kila wakati, ni kuchakalika na vitabu. Siku hizi kuna na mitandao, ni kuchakalika. Na tunakushukuru sana, unataka kila mara mambo yote yanayokuja mapya na mazee juu ya sheria za kanisa na maagizo yake na maagizo ya Roma yote uyajue, ili tunapopata shida tusipate na sisi kuchakalika. Uwe nenda kwa Father Deodatus atakwambia 1 2 3 1 2 3. Hongera baba. Baada ya kufuzu vizuri masomo ulirudi au kuzubazuba huko kukaakaa, na hapo ndio kawekewa mikono na Baba Askofu Nestori Timanywa tarehe 8 Oktoba 1995 hapa hapa Kishogo. Leo ni miaka 25 na siku moja ya ukuhani. Hongera baba. Jambo la pili ambalo ningependa kutaja kwa namna ya pekee ni mchango wako mkubwa katika kumalizika ujenzi wa kanisa kuu la Cathedral na kuhamisha masalia ya Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa kutoka Kashozi na kuyazika katika kanisa kuu hapo, pamoja na kutabarikiwa kule kanisa. Tunakushukuru sana. Ni kweli tunamshukuru Monsignor Peter Mtashobya ambaye kazi kubwa aliyoifanya haiwezi kusahaulika. Alifanya kazi kubwa sana ya kujenga ile kanisa. Lakini mwishoni mwishoni pale palikuwepo na changamoto nyingi na palikuwepo na maamuzi magumu ya kufanyika ili kanisa lile liishe. Bila wewe isingewezekana, bila wewe kila kitu kingekwama. Uliweza kila mara kumwelewesha Baba Askofu Timanywa juu ya umuhimu wa maamuzi magumu yaliyopaswa kufanyika. Nakumbuka tulipoweza kuruhusiwa kuchangisha pesa, tulikwenda pamoja tukimsindikiza Baba Askofu Timanywa kwa Dar es Salaam kufanya michango ya kwanza kwa ajili ya kumalizika kanisa hilo. Nadhani hiyo ndio ilikata kamba, mambo yakaanza tena kutembea.
Kwa sababu wakati ule kidogo yalikuwa yamekwama, na ulikuwa sehemu muhimu sana ya mafanikio ya umalizaji wa lile kanisa na mafanikio ya utayarishaji wa sikukuu ile ya mwisho. Sitaki kukumbusha, najua Baba Monsignor Mbirigi mahali alipo anakumbuka vizuri sana, hasa changamoto za mwishoni pale. Sisi tulikuwa tunangoja uamuzi, na yule aliyeweza kufikisha na kuweza kushawishi ule uamuzi alikuwa ni wewe, na hiyo ulilifanya na tukapata ule uamuzi, na siku ile ilifana sana. Hongera sana, hongera sana. Na vile vile ulichangia sana katika liturujia ya zile siku mbili za uhamishaji wa mwili wa Mwadhama pamoja na siku ya kutabaruku lile kanisa. Hii ni kusema tu michango miwili tu kati ya michango mingi ulifanya katika miaka hiyo 17 ukiwa katibu wa askofu. Baba Deodatus, kila mara uko tayari kwa kila kitu na kila unachokifanya unakifanya kwa umakini mkubwa. Ulipotumwa paroko Minziro, ulikwenda kwa moyo radhi na ari na ukafanya, na wana Minziro wakakuita wana Minziro, ukaanza kusema sebo sebo, akafayo Burundi nyo. Hongera sana, hongera sana. Baadaye ulipoambiwa kurudi shule hukusita, ukaenda chuo kikuu cha Kuwea na kujinyakulia stashahada ya juu ya elimu pamoja na shahada ya uzamili katika utawala na uongozi wa elimu, na ukapata marks za juu sana. Nakumbuka ulitumia zile marks, ilikuwa nzuri mno. Hongera sana. Na uliporudi ukajaribu kufanya kila kitu ulichokuwa unajifunza unakiweka katika matendo. Na siku za mwisho uliporudi hapa ulikuwa ufungi mizigo, kwa sababu ulikuwa kila baada ya miezi miwili unahamishwa, kila baada ya mwezi unahamishwa, lakini hata siku moja sikusikia unalalamika, hata siku moja sikusikia unalalamika. Ulizunguka toka Rukindo, nadhani ukatoka Rukindo, sijui ukaenda wapi tena paroko msaidizi, sijui Mvunda wapi kule, ukatoka kule ukaenda Kijwile, ukatoka Kijwile ukaenda Kagondo. Sasa nadhani umetwama pale Cathedral, ndio kwako eti eh? Pale Cathedral naona umekaa vizuri, na naona na wanabukoba wako hapa na wamekuja kwa nguvu sana kusema kutoa ujumbe kwa jamani, hapa kidogo afanye nini, akaekae. Na mtazama Baba Askofu Roma pale naona anatabasamu. Asante sana wana Bukoba. Wana Bukoba nadhani hapo kidogo kidogo ametwama twama hapo na amekaa kaa. Na Mgana ulikwenda nadhani. Na yaani sehemu nyingi sana. Lakini uliweza kufundisha utii usio na masharti. Haukuwa mtoto mdogo, ni mtu ambaye umejifunza, mtu ambaye umefanya kazi, ulikuwa katibu wa jimbo, ulikuwa nini. Lakini walipoanza kukuzungusha zungusha hapo, paroko msaidizi hapa, paroko msaidizi pale, paroko msaidizi hapa. Hivyo vijana, mapade vijana. Huyu sio kijana sana, namzidi mimi, naingia 50, yeye yuko 25. Lakini ukirushwa rushwa, kubali ruka ruka tu. Wewe akaa hapo tena masanduku zifungue. Toa tu nguo za kuvaa siku ile, usitie kwenye kabati, unatoa kwenye sanduku unavaa, unarudisha kwenye sanduku. Huwezi kujua siku nyingine utafanya nini, utapelekwa sehemu nyingine. Hivyo baba, umekuwa mfano mzuri sana na mfano wa kuigwa wa utii kwa yote yanayofanyika. Baba Mtangira, uliponiambia kuja kuhubiri hapa, nikasema huyu Mtangira ni rafiki yangu. Nikienda pale nitapiga bla bla za urafiki urafiki, ili waone kwamba bana hii ni marafiki tu, anasema mambo yake. Nilichokifanya, nilirusha ujumbe kwa watu wengi tu kama 15 20 hivi, walimu wako, rafiki zako, hata wengine uliofanya kazi nao, hata wengine udhania kabla unakutazama kijicho kijicho. Nikawauliza, mnafikiri nini juu ya huyu Mtangira huyu, mnamwonaje? Anaadhimisha miaka 25. Tena kaiomba confidential kusudi nipate vizuri vizuri nini kilichotendeka. Nimepata majibu mengi sana ambayo siwezi yote kuyaleta huko, lakini walau yale yaliyokuja ya kwanza kabisa matatu manne hivi nataka niyasome ili ujue mapadre wengine na watu wengine wanakufikirije, kwamba sio mimi tu ninayokuambia mambo haya, lakini kaona umuhimu Na watu wengine waone una ukoje. Jibu nililopata la kwanza, sitawataja majina, wakitaka watajileta wenyewe kwako. Ni wachache tu nawasema, wengine basi siwezi kuwamaliza wote. Kristo, asante Baba Askofu. Padre Adeodatus ana karama na mchango mkubwa, ana uaminifu, loyalty and commitment katika utekelezaji wake wa utume. Naona ni Wahaya wakosi Kiingereza eh? Wa utume. Mawasiliano kama ilivyodhihirika kipindi cha ukatibu na sasa. Mvuto wa kuleta pamoja wakala wa uinjilishaji, kusimamia sheria na miongozo ya kanisa, passion ya ualimu, kufundisha na kuhimiza upendo wa wito na utume. Na mfahamu toka familia, useminari hadi upadre. Huyo ni mmoja huyo. Ni mwalimu wako huyo eh. Simsemi lakini mwalimu wako. Mwingine, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu. Father Adeodatus yuko makini katika masuala ya liturujia. Akiona kitu cha kukushauri na kukujenga huwa anakitoa bila kificho, hata kama kinaumiza. Ni mbunifu, upenda kutoa kitu alicho na uhakika nacho. Ni mtafiti. Mwisho wa kunukuu. Mwingine hapa, nadhani hapa ndio nitaishia. Asante baba kwa kunishirikisha. Father Adeodatus ni padre mwema, mbunifu na mwenye kuona mbali, mtulivu katika kujenga hoja pasipo jazba, hata kama jambo ni zito, mshauri na mlezi mzuri kwa rika mbalimbali, upekee katika kulea waseminari na kuwaeleza yawapasayo kwa uwazi. Kama vika wa mapadre anakubalika, kwa hiyo anaweza kutuunganisha vizuri. Amechangia vikubwa katika mahakama ya majimbo kwa kutumia karama na taaluma yake. Haya ni wachache, nimeona hawa ni wanukuu walioleta kwanza, lakini wameendelea kunijibu, lakini wote mwelekeo ni ule ule, mwelekeo ni ule ule. Hivyo Baba Adeodatus sio Kilaini anayekusema, bali ni watu wengi wote wanathamini kazi uliyoifanya. Hongera sana Baba Adeodatus. Padre Adeodatus maiyo maiyo muno maiya kandi na kandi kyonka otareba nyuma anga kureba mbali wagoba ukanage mikono mijorozi che oyeragaza kachuo, ukijua kwamba mbele bado kuna kazi kubwa. Miaka 25 ndio tunaita katikati, katikati ya mwendo, kazi bado ni mbichi. Tazama sisi ambao tunaelekea 50 bado tuko kazini moja kwa mbili. Naiwe kwa tamashaija ugenderere otyo kunyikira. Sema kama Mtakatifu Paulo, barua ya kwanza ya Wakorinto 9:27, basi niombee hata mimi nipigane vivyo hivyo nisemavyo, nisije nikawa yule anayesita. Nipigane ngumi vizuri na shetani, si kama apigaye hewa, bali niutese mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe nimekataliwa. Mpendwa Padre Rwehumbiza, nakutakia kila la heri na fanaka katika kazi yako ya utume wa kueneza Injili ya Bwana. Bwana yuko pamoja nawe, Bwana anakusaidia na kuweka kwa namna ya pekee katika mwezi huu wa 10 mikononi mwa mama yetu Mama Maria. Mama Maria akubebe kuanzia sasa mpaka kurobo ndabonde, mpaka wakati ule atakapoweza kuita na uweze kwenda kufurahia naye huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.